Hujambo, mimi ni Awadhi Rashidi na hii ni Arusha One Radio. Subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Ndege za kivita za Israeli zimefanya mashambulizi ya anga katika maeneo ya kijeshi kusini mwa Syria, ikiwa ni pamoja na maeneo ya karibu na Damascus na mkoa wa Deraa. Hiyo ni kufuatia matakwa ya Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ya kuondolewa kabisa kijeshi katika eneo hilo. Siku ya Jumanne usiku, jeshi la ulinzi la Israel IDF lilishambulia vituo vya amri kadhaa za Syria na maeneo yaliyokuwa na silaha katika miji ya Kiswa kusini mwa Damascus na katika jimbo la kusini la Daraa, vikihoji kuwa uwepo wa vikosi vya kijeshi na mali katika sehemu za kusini mwa Syria ni tishio kwa usalama wa raia wa Israel. Msemaji wa waziri wa ulinzi wa Israel Bwana Israel Katz alithibitisha kuwa jeshi la wanahewa la Israel limeshambulia vikali kusini mwa Syria kama sehemu ya sera mpya inayotaka kutuliza eneo la kusini mwa Syria. Jaribio lolote la vikosi vya serikali ya Syria na mashirika ya kigaidi ya nchi hiyo kujiimarisha katika eneo la usalama kusini mwa Syria litakabiliwa na moto, waziri wa ulinzi wa Israel Bwana Israel Katz alisema. Kundi la Kiislamu la Hayat Tahrir al-Sham lilichukua mamlaka mjini Damascus mwezi Disemba mwaka jana baada ya zaidi ya muongo mmoja mapigano dhidi ya utawala Rais Bashar al-Assad. Jeshi la IDF lilitumia fursa hiyo kusonga mbele zaidi katika miinuko ya Golan na mlima Hermon kwa kushambulia vikosi vya jeshi la Syria. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alitangaza siku ya Jumapili kwamba Israel haitaruhusu kundi la Hayat Tahrir al-Sham au jeshi jipya la Syria kuundwa katika eneo la kusini mwa Damascus. Tunataka kuondolewa kabisa kijeshi kusini mwa Damascus katika majimbo ya Quneitra, Daraa na Sueida kutoka kwa vikosi vya utawala mpya, waziri mkuu huyo wa Israeli alisema katika hotuba yake na kuongeza, kadhalika hatutavumilia tishio lolote kwa jamii ya Wakristo wa Druze kusini mwa Syria. Israeli ilipata udhibiti wa milima Golan kwa mara ya kwanza mwaka 1967 baada ya kuzishinda Syria na Misri katika vita vya siku sita. Damascus ilishindwa kutwaa tena eneo la kimkakati mwaka 1977. Israel ilitoa rasmi eneo hilo mwaka 1981, ingawa hatua hiyo haijatambuliwa kimataifa. Eneo la Bafa kati ya eneo linalodhibitiwa na Israel na Syria kwa muda mrefu limekuwa likisimamiwa na kikosi cha waangalizi wa Umoja wa Mataifa UNDOF. Hayat Tahrir al-Sham ilipotoa udhibiti wa Damascus, jeshi la Israel lilihamia katika eneo la Bafa katika baadhi ya matukio likisonga mbele zaidi katika ardhi ya Syria. Netanyahu akitembelea wanajeshi wa IDF kwenye milima ya Hermon katikati ya mwezi Disemba, akiita wakati wa kusisimua wa historia ya Israel. Karibu walowezi 20,000 wa Kiyahudi kwa sasa wanaishi katika milima Golan, ambayo pia ni nyumbani kwa idadi sawa ya Wakristo wa jamii ya Druze wa Syria. Takriban makazi 30 ya Wayahudi katika eneo hilo yanachukuliwa kuwa haramu chini ya sheria za kimataifa. Washington ilitambua rasmi milima Golan kuwa chini ya Israeli mwaka 2019 chini ya Rais Donald Trump. Serikali mpya ya Syria imedai mara kwa mara kuondolewa kwa wanajeshi wa Israel na kuhimiza kutumwa kwa vikosi vya Umoja Mataifa katika eneo la mpakani saa chache kabla ya Israel kuanzisha mashambulizi yake ya anga. Na tukielekea nchini Marekani, Rais wa Marekani Donald Trump ameeleza kwamba anaweza kuizuru Urusi, na hiyo ni kulingana na maendeleo katika mazungumzo ya amani ya kumaliza mzozo wa Ukraine. Trump ametoa kauli hiyo wakati wa mkutano na waandishi wa habari pamoja na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron mjini Washington siku ya Jumatatu. Alipoulizwa na mwandishi wa habari kuhusu mipango yake ya kuzuru Moscow, Trump alijibu, ikiwa yote haya yatatatuliwa kama ninavyodhani, hakika nitatembelea huko na yeye Putin atakuja hapa Marekani. Akijibu swali lingine kuhusu kuhudhuria sherehe za siku ya ushindi ya Urusi mnamo Mei 9, Trump amebainisha kuwa tarehe hiyo ni ya hivi karibuni, lakini ziara yake nchini Urusi itafanyika kwa wakati unaofaa. Rais huyo wa Marekani ameongeza kuwa anatazamia mzozo wa Ukraine kumalizika ndani ya wiki chache. Pendekezo kwamba Trump anaweza kuizuru Urusi mnamo mwezi Mei lilionekana kwa mara ya kwanza katika jarida la habari la kihafidhina la Ufaransa la Le Point lilipoandika hali ya uwepo wa Trump huko Urusi pamoja na Putin mnamo Mei 9 linatakiwa kuzingatiwa kwa uzito na Ulaya. Na tuhitimishe rubaa za kimataifa kwa kuelekea huko nchini Slovakia, ambapo taifa hilo limesema lina haki ya kutaka kufidiwa misaada ambayo imeitoa kwa Ukraini ikiwa mataifa magharibi kama vile Marekani, Ujerumani na Ufaransa yatachukua hatua kama hizo. Mbunge mmoja wa Slovakia amesema. Andrej Danko, mwenyekiti wa chama cha kitaifa cha Slovakia na mhusika mkuu katika muungano unaotawala, ametoa maoni hayo kupitia video aliyochapisha kwenye ukurasa wa Facebook siku ya Jumatatu, akisema Bratislava ina haki ya kutaka kurejeshewa mchango wake wa euro bilioni 3.5 sawa na dola bilioni 3.8. Akitafakari juu ya ripoti kwamba Marekani inajadili makubaliano ambayo Ukraine inaweza Kukabidhi zaidi ya asilimia 50 ya madini yake muhimu kama fidia ya msaada wa kijeshi wa Marekani. Danko amehoji ni kwa nini Umoja wa Ulaya haupokei malipo ya msaada huo. Makubaliano yaliyofikiwa yanaripotiwa kuipa Marekani haki kubwa ya uchimbaji wa maliasili za Ukraine zinazolenga kufidia kile ambacho Marekani inadai ni dola bilioni 500 za msaada wake wa kijeshi na kiuchumi kwa Ukraine. Na nitauliza kuhusu Slovakia, Danko alisema na kuendelea. Slovakia itarudishiwaje euro bilioni 3.5 ilizozitoa huko Ukraine? Alihoji mbunge huyo akisisitiza kuwa kiasi hicho kinawakilisha kiasi kikubwa cha fedha kwa taifa hilo la Umoja wa Ulaya. Na ninataka kusema kwamba ikiwa Wajerumani, Wafaransa na Wamarekani wataomba kurejeshiwa pesa zao walizozitoa msaada kwa Ukraine, basi Slovakia haiwezi kukaa kimya, mwanasiasa huyo aliongeza. Siku ya Jumatatu, rais wa tume Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen aliwasili mjini Kiev kuadhimisha miaka mitatu ya mzozo wa Ukraine na kuahidi euro bilioni 3.5 za usaidizi wa kifedha wa Umoja wa Ulaya kwa taifa la Ukraine. Jumla ya hizo ni malipo ya mapema kutoka kwa mfuko mkubwa wa usaidizi wa euro bilioni 50 sawa na dola bilioni 54 za Umoja wa Ulaya ulioidhinishwa mapema mwaka 2024. Kando, mkuu wa sera ya kigeni wa Umoja wa Ulaya Kaja Kallas siku ya Jumatatu alionyesha matumaini kwamba viongozi wa umoja huo wataidhinisha haraka ufadhili mpya wa kijeshi kwa Ukraine. Pendekezo lake la kuongeza uwasilishaji wa silaha hadi mwaka 2025 limekabiliwa na upinzani kutoka kwa baadhi ya nchi wanachama. Italia, Ureno na Hispania zimepinga waziwazi mpango huo, huku Ufaransa na Ujerumani zikiwa hazijaamua, na hiyo ni kulingana na jarida la Politico. Kifurushi cha msaada kilichopendekezwa chenye thamani ya euro bilioni 10 kimepanga kujadiliwa katika mkutano wa kilele wa Machi 6 na kinajumuisha silaha, risasi, mifumo ulinzi wa anga na mafunzo ya kijeshi yaliyopanuliwa kwa vikosi vya Ukraine. Waziri Mkuu wa Slovakia Robert Fico hapo awali alikosoa mbinu za Umoja wa Ulaya akisema kwamba Brussels imepiga marufuku neno amani katika mijadala ya kutafuta suluhu ya Ukraine. Moscow imeonya mara kwa mara dhidi ya usafirishaji wa silaha za magharibi kwenda Ukraine, ikisema kwamba wanarefusha tu mzozo bila kubadilisha matokeo yoyote, huku ikiongeza hatari ya mzozo wa moja kwa moja baina ya Urusi na NATO. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Alexander Kravchenko amependekeza kuwa Umoja wa Ulaya unaweza kuchangia katika kutatua mgogoro huo kwa kusitisha usaidizi wa kijeshi na vifaa vyake na badala yake warudi katika meza mazungumzo. Mimi ni Awadh Rashid.